Next year and in the years to come.
Familia za watoto sita ambao walifariki kwenye ajali ya siku ya Ijumaa iliyohusisha gari aina ya Probox eneo la Kioani, barabara kuu ya kutoka Kibwezi kuelekea Kitui, zimejitokeza kuzungumzia changamoto za kupanga mazishi yao. Kati ya sita hao, wanafunzi watatu walikuwa wa familia moja, wawili wa familia nyingine, ilhali mmoja akiwa wa familia tofauti na wote wakitoka kijiji kimoja cha Muona. Wanafunzi watatu walikuwa wanasomea shule ya msingi ya Kioani na wengine shule ya upili ya Kioani. Stephen Nzioka na taarifa hiyo.
Ni katika sehemu hii ambapo jamaa mmoja anayedaiwa kuwa mwalimu kutoka eneo la Makindu, kaunti ya Makueni, alikatiza maisha ya wanafunzi sita wakati walikuwa wanatembea kuelekea shuleni siku ya Ijumaa wiki jana. Familia za sita hao ambao ni Naomi Mulati wa gredi ya tatu, Alice Mwikali gredi ya sita, Elijah Kamene gredi ya tatu, Bridget Makau kidato cha tatu, Susan Makau na Jacinta Jerry, wawili hao wakiwa mwaka wa kwanza shule ya upili ya Choani, zimeelezea jinsi ajali hiyo iliwaachia wingu la simanzi.
Nikasikia nikiitwa hapa nje, kutoka nikakuta ni kijana wa shule ananiita. Nikamuuliza kuna nini? Kaniambia, "Mama, toka, kuna ajali imefanyika pale, kuna watoto wamegongwa na gari."
Huku familia hizo zikiendelea na mipango ya mazishi yanayotarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi wiki hii, gharama ya mazishi hayo imeendelea kuwakosesha usingizi. Elizabeth Makau alipoteza wasichana wake wawili huku Josephine Mulati akipoteza mtoto wake mmoja na wajukuu wawili kwenye ajali hiyo.
Ningetoa wito kusaidiwa kwa hao watoto juu mimi ndio niko kwa chama na ile chama inasimamia mtoto wa mama. Kwa hivyo chama itasimamia mtoto mmoja na hao wawili mama zao hawako kwa chama. Kwa hivyo kuna shida kati ya hao wawili.
Miili ya watoto hao imefanyiwa upasuaji katika makafani ya hospitali ya Mutomo huku madereva wakiombwa kuwa makini.
Niliandika barua na nikaongea na Chirichir, nikamwambia atafute special funding atuwekee matuta hata kama ni ngapi, tuzuie hiyo.
Dereva aliyesababisha ajali hiyo anatarajiwa kufikishwa kotini siku ya Jumatatu. Stephen Nzioka, KTN.
Naam, tunatoa pole kwa familia hizo.